Bila shaka hujambo mtazamaji wa Azam TV, karibu katika Mshike Mshike Viwanjani ukiwa nami Akida Kilango, na hapo baadaye tutaungana na Pasco Kabombe katika draw ile maalum ya kuwapata mashabiki 10 wa klabu ya soka Young Africans watakaokwenda Afrika Kusini katika Twenzetu kwa Madiba. Na moja kwa moja tukianza Mshike Mshike, mara baada ya kupoteza mchezo wa jana dhidi ya Azam FC katika kombe la shirikisho la Azam Sports, mwanachama mkongwe wa klabu ya Simba Sports Club Said Muchacho ameuomba uongozi wa timu yake kufanya tathmini ya msimu huu na kujipanga upya kwa ajili ya msimu unaokuja.
Kwa kweli mimi lazima niseme kweli. Kwa kweli nimeumia vibaya sana. Ikiwa mimi Muchacho baba lao, sijui wanachama wenzangu wengine, wanachama na wapenzi, lakini kwa matokeo ya jana mimi ameniumiza sana tena sana. Mwaka jana tumekosa vikombe vyote na mwaka huu tumekosa vikombe vyote. Umeona? Mimi nasema kweli hasa, mimi nao mikono. Umeona bwana kwamba Yanga ni bingwa. Wala tusiseme kwamba tumtafute mchawi, tusimtafute mchawi, hamna mchawi. Kwamba Yanga mama mwaka huu tena yeye ni bingwa. Umeona bwana? Sisi ubingwa tushapoteza, vikombe vyote tushapoteza. Sasa tujipange tena kwa mwakani. Nawaambia wanachama na wapenzi, kama tulivyostahimili mwaka jana na mwaka huu tustahimili, tuangalie mwakani. Umeona bwana? Lakini nasema kwa hali tunapokwenda namna hii, na kama mwakani tutapoteza vikombe vyote, naona pale pale klabu kupata waka moto. Viongozi wawe makini na benchi la ufundi watusajilie wachezaji walikuwa wazuri wa kupambana kwenye mashindano yote ya kimataifa na mashindano ya ndani ya nyumbani. Muchacho baba lao, Simba baba lao.
Kuelekea mchezo wa nusu fainali kombe la shirikisho Afrika kati ya Yanga Sports Club na Marumo Gallants ya Afrika Kusini utakaopigwa Jumatano Mei 10 katika dimba la Benjamin Mkapa. Mashabiki wa klabu hiyo jijini Dar es Salaam wametamba kwamba timu yao itaibuka na ushindi katika mchezo huo wa mkondo wa kwanza, huku wakisema wanaitaka fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Taarifa zaidi na mwanamichezo wetu Idrisa Rajabu.
Kuelekea katika mchezo wa nusu fainali wa Young Africans dhidi ya Marumo Gallants ambao utapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa hapo kesho kutwa siku ya Jumatano. Na hapa nipo katika maeneo ya Buguruni Malapa. Mashabiki wa Young Africans wao wanasherehesha kuelekea katika mchezo huo dhidi ya Marumo Gallants katika siku ya Jumatano, na kama unavyoweza kuona hapo mbele ni mashabiki wa Young Africans.
Sio mchezo mwepesi na sio mchezo rahisi, ni mchezo mgumu sana mbele yetu, kwa sababu ukiangalia wenzetu Simba wametolewa katika mashindano yote. Kwa hiyo sasa hivi wao Simba wanaangalia Marumo Gallants watafanya nini kwa Yanga. Kwa hiyo mimi nasema sio mchezo mwepesi mbele ya Yanga. Tunaomba wana Yanga tujitokeze uwanjani tukawapane nguvu wachezaji wetu ili kupata kuimaliza mechi siku ya Jumatano.
Marumo sisi ni mtoto wetu, kwamba tusumbui kwenye mchezo wa Jumatano. Tutamfunga nje ndani, tunakuhakikishia hapo katika uwanja wa Mkapa. Sisi ndio sisi Yanga, wale baki wote maafisi. Tuna pointi 3 mbele, ushindi moja kwa moja, haturudi nyuma kama mashamsham kwenye sherehe hizi. Na siku ya Jumatano ndio pale taifa sherehe hizi tunaweka ushindi moja, kelele moja, moja kwa moja kushangilia kuendeleza ushindi wetu. Sisi ndio mabingwa, hakuna mpinzani, nje na ndani tunamfunga Marumo.
Timu ambayo imeingia nusu finali kama sisi, mpaka kutoka hapa kufika mpaka hapa pia no deserve. Kwa sisi kama Yanga mashabiki tutajitoa kwa ajili ya kushabikia kwa nguvu ili timu yetu ipate matokeo mazuri. Tunaomba viongozi, wachezaji wajitahidi mechi tuimalize hapa hapa kwa Mkapa.
Marumo anakufa tatu. Timu yetu imejipanga, iko vizuri, na kwa umoja wetu, kwa ushirikiano wetu tutafanya vizuri.
Hao ni mashabiki wa Young Africans wakiendelea kuchagiza kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Marumo Gallants katika dimba la Benjamin Mkapa.
Mashabiki wa klabu ya Yanga jijini Arusha wametamba timu yao itaibuka na ushindi mnono katika mchezo wa mkondo wa kwanza wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Marumo Gallants utakaopigwa Jumatano ya wiki hii saa 10 kamili jioni katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tuungane na Ramadhani Mvungi kwa taarifa zaidi.
Hapa ni Arusha katika eneo la chini ya mti stendi ya Loliondo, ni kijiwe cha kahawa na mimi hapa napata kahawa kidogo, lakini tunataka kufahamu kutoka kwa wadau wenyewe, watuambie nini mtazamo wao, wanaonaje mtanange huu ambao Yanga watakuwa na kibarua kizito cha kuipeperusha bendera ya Tanzania, lakini pia katika nchi hizi za ukanda wa Afrika Mashariki na Kati.
Inatakiwa mtu afe nne. Kwanza ile Marumo yenyewe ile ina miaka 4 tangia izaliwe.
Kwa hiyo kila mwaka goli moja, mwaka wa pili goli moja, huyu mwaka wa nne nadhani sasa hivi ipigwe goli nne, ife nne. Hapo kingine nakumbusha Yanga mechi ile ya kirafiki mkicheza na Vipers ile ya Uganda, ilipofungwa tu mdogo wangu alikufa kwa sababu ya pressure ya Yanga. Lakini naomba viongozi wa Yanga kote kule walipo wahakikishe tumeipiga hii timu kwa niaba ya mdogo wangu ambaye alifia Yanga. Ipigwe nne.
Tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu awajalie katika mechi inayofuata ya tarehe 10, awajalie washinde goli 5 katika uwanja wa Taifa.
Amen. Mimi ni Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Mashabiki wa timu ya Yanga mkoa wa Ruvuma wametamba kuisambaratisha Marumo Gallants mchezo wao wa nusu fainali utakaopigwa uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Jumatano hii. Naam, ni mashabiki wa mkoa wa Mwanza. Tukawasikilize kile ambacho wamekizungumza kuelekea katika mchezo wa siku ya Jumatano.
Ni keki ya upendo, keki ya furaha. Ni mashabiki wa Yanga mtaa wa Chakula Barafu wakisherehekea kutinga nusu fainali ya michuano ya kombe la shirikisho la CAF.
Tumekusanyika hapa kwa kutambua matokeo yanayopatikana ndani ya uwanja kwa ajili ya uwekezaji uliowekezwa na mdhamini mkuu Galib Said Mohamed.
Furaha yetu ni kubwa sana kwa sababu hii hatua tumekuwa tukipigania sana, tumekuwa tukitoka hatua ya awali, lakini kwa sasa hivi ni furaha kubwa. Mashabiki unaona kama sasa hivi tunakuwa na sherehe kama hii.
Naam, jirani zao nao walialikwa kushiriki furaha, lakini huu utani wa robo na nusu.
Ni haki wajipongeza kwa walichokifanya na walipo kwa sasa, ila sisi tumewasapoti kwa wana Nzengo na Watanzania.
Kwa wao wana kujifunza kwamba je, misimu minne yote ambayo imecheza robo finali Champions League 3, shirikisho moja, wapi walifeli? Waje Dar es Salaam Young Africans tuweze kuelekeza kwamba hivi ukitaka kufanya kitu kizuri pita hapa, fanya hiki, fanya hiki.
Ni siku chache tu zimesalia kushuka tena dimbani kombe la shirikisho. Wana Yanga wanasema wembe ni ule ule, Mayele ana ramani.
Kwa hiyo kuelekea mchezo tarehe 10 sina mashaka, naamini ushindi mnono upo, na kama ambavyo tumejipanga safari hii sasa katika hatua nusu fainali tunajua tunaanzia nyumbani. Jukumu kubwa ni kuimaliza mechi katika mechi ya nyumbani, sababu mcheza kwao hutuzwa.
Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Na ni mashabiki hao wa Young Africans kama walivyoongea na mwanahabari wetu Innocent Alois kutoka pale Mwanza. Timu ya Kitayosce FC imeanza mazoezi hii leo kujiandaa na mchezo wa kuhitimisha msimu wa ligi ya Championship dhidi ya African Sports utakaopigwa Jumamosi ya wiki hii katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mjini Tabora. Kitayosce FC yenye alama 57 inahitaji ushindi ili kupanda ligi kuu ya NBC sawa na Pamba FC ya Mwanza yenye alama 56. Taarifa zaidi na Juma Kapipi.
Baada ya kumaliza jukumu zito walilopewa na wananchi kuifunga Mbuni bao 1-0 Jumamosi iliyopita, sasa Kitayosce FC ipo katika kibarua kingine cha kujiandaa kwa ajili ya African Sports katika mchezo ambao utapigwa ndani ya dimba hili hili la Ali Hassan Mwinyi hapa mjini Tabora.
Kwa vijana wangu wote wako vizuri na waliokuwa na kadi zile tatu pia wamerejea kwenye kikosi kama unavyowaona pale, wapo na mwalimu wao, wanaendelea kupanga mikakati kwa ajili ya mechi ya Jumamosi. Halafu sasa kuhusu mechi iliyopita tulipata pointi 3. Nashukuru kwanza vijana wangu kwa kupambana hiyo goli moja hiyo, kwa sababu hata tumeshinda goli moja, kikubwa sisi tuna shida na pointi 3. Na mechi ijayo tutapambana kwa ajili ya kusema tupate pointi 3 tukamilishe malengo yetu ambayo ilikuwa ni kupandisha timu kwenda ligi kuu. Na pia nawashukuru wadau Taxi Force na pia na mashabiki wengi kwa sababu walijitokeza wengi, yani sijui kama itakuja kutokea kwa championship Tanzania nzima, sijui kama itakuja kutokea tulivyojaza ule uwanja. Utahisi kama ni Simba na Yanga, hiza ni Yanga alikuja, umeona vitu kama hivyo.
Basi ni hayo tu ndio yaliyojiri hapa katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, mahali ambako Kitayosce FC inaendelea kujifua kwa ajili ya mechi ya Jumamosi. Mimi ni Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Turejee tena mkoani Ruvuma ambapo mashabiki wa Yanga mkoani humo wametamba wataisambaratisha Marumo Gallants katika mchezo wao wa nusu fainali utakaopigwa uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Jumatano. Kutoka Ruvuma tujiunge na Mawazo Mwaijengo kwa taarifa zaidi.
Tumekuja kuzungumza nao hapa ili kupata mawili matatu.
Zuri mwenyewe umeona Yanga imekuja hapa inacheza na KMC, mwanangu ndo anazaliwa. Ndio maana mwanangu nikampa Nadia. Na Nabi D Dickson Job ya Yanga.
Sasa mkubwa saa hizi ni Yanga kwa sababu Yanga anaenda kuchukua kombe la shirikisho, anakuwa wanne kiafrika. Sasa anakuwa mkubwa nani hapa?
Ndio. Sisi tunataka tuwafundishe yani jinsi watu wanavyocheza mpira, wanavyoingia nusu fainali, yani mpaka chukua, yani lazima tuchukue ili kombe. Yani tunataka tuwafundishe Simba jinsi gani ya kucheza mpira.
Kwa good performance ambayo tuko nayo kwenye timu yetu, tuna uhakika mkubwa sana wa kushinda, sio chini ya goli 3. Kikubwa tunawaamini, yani kama mashabiki tunawaamini na tunawatakia kila laheri. Kwa imani ambayo tunayo kwao, tunaamini kuwa wanaenda kufanya mambo mazuri zaidi katika mchezo wa Marumo Gallants Jumatano.
Kutoka kwenye tawi hili la wanachama na mashabiki wa Da Young Africa hapa mkoa wa Ruvuma manispaa ya Songea, mimi ni Mawazo Mwaijengo, Azam Sports.
Na nikukumbushe tu kwamba dakika chache zijazo tutaungana na Pasco Kabombe katika ile draw ya kujishindia ticket ya kwenda kwa Madiba kwa upande wa mashabiki ambao watakuwa wameshiriki katika mchakato huo. Tukiendelea na mshike mshike, mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Batilda Buriani amezindua mashindano ya UMITASHUMTA na UMISETA ngazi ya mkoa, huku akiwataka wadau mbalimbali kujitokeza kuchangia mashindano hayo ili yaweze kutengeneza hamasa kubwa katika kuibua vipaji vya wanafunzi kwenye michezo ya aina mbalimbali. Tuungane na Juma Kapipi kwa taarifa zaidi.
Ufunguzi wa mashindano haya ya UMITASHUMTA unafanyika hapa katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, ambapo mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Dr. Batilda Buriani ndiye anayezindua.
Tuje tujitokeze kuchangia maendeleo ya mkoa wetu katika michezo. Mliona Jumamosi tulikuwa na timu yetu ya Kitayosa, Tabora United imeshinda, na tunategemea na tunajua wiki ijayo, Jumamosi ijayo, timu yetu itashinda na tutaingia katika ligi kuu. Kwa hivyo naomba ndugu zangu, michezo hapa Tabora tunaiheshimu, na Tabora kwa hakika tuna vipaji.
Ni azma yetu kuwa UMITASHUMTA tutashika nafasi ya kwanza, lakini na UMISETA tutashika nafasi ya kwanza, na kwamba mwaka huu tutashiriki kikamilifu na pia tutaweka kambini kwa muda wa siku 20 ili waive.
Walimu na wasimamizi wote tuhakikishe kwamba tunawasimamia makambini wasitoke ovyo, lakini pia wanapotoka wafuate taratibu za sheria.
Kauli mbiu ya mashindano haya ya UMITASHUMTA ni uimarishwaji wa miundombinu ya elimu ambayo ni chachu wa maendeleo ya taaluma, sanaa na michezo. Mimi ni Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Huu ni mshike mshike viwanjani. Tutakaporejea tutaangalia yale ambayo yamejiri katika klabu ya Coastal Union, lakini pia nikusihi endelea kushiriki ujishindie tiketi ya kwenda kwa Madiba. Huu ni mshike mshike viwanjani, mimi ni Akida Kilango. Timu ya Coastal Union maarufu Wagosi wa Kaya imeendelea na maandalizi ya mchezo wao dhidi ya Ihefu utakaochezwa Jumapili hii katika uwanja wa CCM Mkwakwani jijini Tanga. Taarifa zaidi na Mariam Shedafa.
Kikosi cha Coastal Union Wagosi wa Kaya kinafanya mazoezi yake hapa kwenye uwanja wa Popat Lali kwa ajili ya kujiandaa na mchezo dhidi ya Ihefu ambao utachezwa Jumapili hii.
Maandalizi mazuri sana, vijana wako na hali ya kutosha. Kwa tupo katika maandalizi yetu ya kuandaa mwili na mbinu zaidi. Japo changamoto kubwa ambayo tunayo mpaka dakika hii, tuna vijana kama wanne ambao nadhani kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa kidogo wamepata changamoto, lakini tunategemea baada ya siku moja mbili watarecover, then watajumuika na wenzao kwa ajili ya kuendelea kumwinda Ihefu. Ni mchezo wa aina yake kweli kama ulivyotangulia kusema, kwamba Ihefu wana timu nzuri, lakini pia sisi pia Coastal Union tuna timu nzuri pia zaidi. Tunapishana mambo madogo madogo, hilo alitupi shida kabisa.
Kwa michezo iliyobaki, imebaki michezo mitatu, lakini sisi mchezo wetu wa muhimu ni mchezo wa Jumapili dhidi ya Ihefu, na kila mchezo kwetu ni fainali. Hivyo tunakiri kwamba hatupo sehemu nzuri, lakini tunawaahidi na tunaiahidi klabu yetu kwamba mchezo wa Jumapili tunawaahidi ushindi.
Baadhi ya mashabiki waliojitokeza hapa kwenye uwanja wa Popat Lali kwa ajili ya kushuhudia mazoezi ya timu yao nao wakazungumza.
Kwa sababu ni mechi moja muhimu sana.
Endapo tukishinda mechi hiyo, basi itakuwa sisi wadau na Wanatanga matumaini makubwa sana itakuwa yapo ya timu yetu kubaki. Kwa maana tumekuja kuipa support timu yetu hapa katika kiwanja cha Popa.
Coast Dadas kawaida yetu ni amsha amsha, maji nyimbo nyingi nini, vigoma vingi. Kwao hatupoi hatuboi, kawaida yetu tunajulikana.
Endapo Coastal Union watashinda katika mchezo huo, watafikisha alama 33. Kutoka hapa kwenye uwanja wa Popat Lali, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.